Mama, nataka kujua, uliniambia kwamba ule mzigo utampatia huyu msichana hata nusu, uanze na nusu ili umshinikize aweze kuondoka kwao. Tayari umeshampatia ama vipi?
Ila Jose, kwani unahangaika na hizo pesa za msichana wa watu eh? Hata kama nimekuambia kwamba mimi nina mipango yangu, lakini wewe unaziulizia kana kwamba ni za kwako, wakati pesa ni za kwangu. Jose, huo muda unaotumia, nguvu unazotumia kuweza kuulizia pesa hapa, si ungeenda kufanya kazi na baba yako? Angalau uwe mtu ambaye tunamtegemea hata katika hii familia. Umekaa hapa unaniuliza maswali wakati wewe mwenyewe huna chochote unachokiingiza. Unafikiri kwamba hata ukizichukua hizo pesa zitakuwa za kwako? Zitarudi katika mifuko yangu.
Mama, nisichokitaka mimi ni huyu msichana kuweza kuondoka na hii pesa hapa. Itakuwa ni dharau ya hali ya juu sana, kwa sababu hawezi kutudharau alafu eti tukamlipa kwa dharau anazotudharau nazo. Ndio maana mimi napigania hili mama, sio kwamba eti nataka nizichukue hizo pesa. Najua kwa namna moja ama nyingine zitarudi katika mfuko wako, lakini ni lazima niweze kufanya juu chini hiyo pesa iweze kurejea katika mfuko wa hii familia. Huyu kinara Suse hawezi kuondoka na hii pesa hapa mama, hata kama sifanyi kazi yoyote, lakini hadeserve kuweza kuwa na hiyo pesa.
Haya, nimempatia nusu. Sasa unataka kufanya kitu gani? Unataka kufanya nini? Unataka kumpasua? Sikiliza nikwambie Jose, mwanangu, kama usipokuwa mtu mzima ukaanza kujisimamia wewe mwenyewe, kesho na kesho kutwa mimi mama yako sitokuwa duniani. Nimeshamaliza safari yangu ya maisha. Sasa hivi vimebaki vitu vidogo tu vya kula hapa na pale, lakini wewe una maisha ambayo yanaendelea. Jose, hebu jitume kama wanaume wenzako, wacha kukaa kama mtu asiyekuwa na malengo.
Yaani mama bwana, mimi nakwambia vitu vingine na wewe unaniambia vitu vingine. Malengo yapi mama? Mi malengo yangu nayajua. Kichwani kwangu ni nini ambacho nimepangilia? Mama, mi nakwambia siku moja mtanisalimia kwa heshima katika hii familia. Hivi unafikiri mimi nataka kwenda pale kazini kwa baba nikapelekeshwe pelekeshwe? Nikapangiwa kazi kama mtoto mdogo? Mama, hata mimi pia natamani kuweza kuwa na kampuni yangu.
Hivi unafikiri kwamba kampuni inakuja hivyo tu? Inakuja ikiwa inatembea ina miguu kampuni? Watu wenzako wamefanya kazi asubuhi saa 6 na jioni. Wewe unafikiri baba yako alifungua tu kampuni hivi? Hiyo kampuni alifanya kazi mpaka ikafika hapo ilipo. Hata kama ndio baba yake alimpatia pesa hapa na pale, lakini alijituma. Jose, wewe ni mvivu, huna kazi yoyote unayoifanya, ni kukaa na kuanza kuzurura na vijana ambao hawana kazi.
Yaani wewe na mama yako mmeungana huku nyumbani kuweza kunimaliza. Hiyo laana ambayo mnataka kuibeba wewe na mama yako, hamtokaa katika hii nyumba salama. Mama yako ananing'ata mgongoni, ananing'ata mgongoni na kuamua kukimbia, kisa tu kwamba nilikataa kuweza kuwapatia pesa ambazo mlitakiwa muweze kufanya kazi. Zile zilikuwa ni za kwangu, nilizitafuta ili uzee wangu niweze kuja kula vizuri. Mnang'ang'ania wakati mimi nilikuwa natafuta pesa, mlikuwa wapi eh? Huyo mama yako anachokitafuta atakipata.
Baba, chunga maneno yako, kwa sababu huyo mwanamke unayemwongelea ni mama yangu, na mama hawezi tu kuanzisha vita hivyo. Baba, wewe una maneno machafu, na isitoshe kama ni pesa zako tulishakubali kwamba wewe umekula pesa zako mwenyewe. Kwani unafikiri kwamba tunapigania pesa zako? Baba, hata sisi tunatafuta chochote tunachokipata, na kile tunachokipata sisi, basi usije ukarudi huko ukataka tena kukila. Si umekula pesa zako baba? Endelea kumalizia kile ulichokuwa nacho. Mbona wakati unaumwa ulimkumbuka mama na pesa zako hazikukupeleka hospitali?
Mama yako ameshakulisha sumu, umekula sumu. Hapo ulipo mashavu yote yamefubaa kwa kula sumu. Sasa nikwambie Jamila, wewe ni msichana, tena sio msichana mdogo, mtoto wa kike uliyekomaa, unaweza kuolewa na ukaenda kuanzisha familia yako, mkatafuta mali wewe na familia yako, na uache kukaa hapa kuanza kuungana na mama yako kuweza kunipiga vita. Nilipelekwa hospitali, mama yako nimemlea hapa nyumbani miaka mingapi? Alikuwa na mali pengine pa kwenda, amekula pesa zangu ngapi?
Kila kitu na wakati wake baba. Ikifika muda wangu wa kuolewa, wala hautotaka kuniambia, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Baba, siwezi kuondoka eti kwa sababu wewe umetaka nikapata kuolewa. Bado sijampata huyo mwanaume wa kunioa. Kwa hiyo niliishia darasa la 7 kumbe ili nije niolewe. Wakati ulipokuwa nikikwambia kwamba nimepata mwanaume, ukiona ana pesa, namna ulivyokuwa unanikimbiza kwake ili tuweze kupata pesa. Kumbe hiyo ndio ilikuwa lengo lako. Baba, kuwa makini sana, kwa sababu ukiumwa sasa hivi babangu utawapigia ndugu zako waje wakusaidie.
Umewezaje kumlaghai rafiki yangu? Umempachika mimba wakati huna kazi yoyote.
Yaani yeye amekaa huku anahangaika, wakati umekaa huku unacheza kabisa bao. Unajua nilipokuwa napita pale nikakuona, nikashangaa sana. Wewe unatakiwa ukatafute kazi. Mwenzako amebeba kiumbe tumboni mwake. Anaona hata aibu kwenda kuambia wazazi wake kwamba kuna kiumbe kilichoko tumboni kwake kwa mwanaume asiyekuwa na kazi. Manake wewe ni mlala hoi. Na wewe umekaa hapa unacheza bao tena na wazee.
Hivi wewe mshoba mshoba, nani amekwambia kwamba uniite? Yaani mimi niache kukaa na kuanza kucheza, nikae naanza kufikiria mtoto, kwani ni kilema kile? Kila mtoto anakuja na sahani yake, nikatafute kazi wapi? Si nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni ya babake? Mbona kama alikuwa anataka mimi niweze kufanya kazi, hakusimama kidete mimi babake akashindwa kuacha kunifukuza? Unaniambia nikatafute kazi wapi? Basi wewe kama unayo nipe hiyo kazi. Si amekwambia, si unapigania penzi la rafiki yako, niweze kulea mtoto, nipatie kazi.
Nashangaa sana Helen kuja kubeba mwanaume aina yako. Ina maana kuona red flag. Wewe sio mwanaume. Ni nini ambacho kilimvutia kwako? Ulimlaghai vipi rafiki yangu? Kwa sababu unaona kabisa nyinyi mtakuja kuwa na shida. Yaani Helen huyo mtoto atalia mwenyewe kwa sababu sioni baba hapa. Hivi wewe kaka, hata aibu kabisa uoni. Alafu kijana mtu akikuangalia hivi anaweza kudhani wewe kwamba ni mtu ambaye unajitambua. Kumbe huna chochote ambacho unachojitambua nacho. Jamani. Yaani namdharau sana rafiki yangu kwa huu uamuzi wake aliofikia.
Wewe bwana, hebu tafuta bwana wako akuoe, akutunike mimba kama una uwezo wa kubeba mimba, au niweze kukupatia mbegu, kwa sababu mi naitwa Jaza, nikujazie. Masikia wewe? Sije ukanipangia ni nini cha kufanya. Huyo rafiki yako kama hawezi kulea ile ucho kitambi, asingekuwa nacho. Alafu wakati mwingine ukiwa umenikuta mimi nimekaa na wanaume tunacheza hapa na pale, mimi na wewe hatujuani. Sina mali yako bwana. Masikia wewe mshoba mshoba, nenda kasage unga wa ulezi unywe, manako unakaribia kukata roho.
Lo, Ellen sijui alijisahau na nini. Sasa ni mwanaume gani huyu jamani? Yaani hakumuona kama ni mgaigai. Akaamua kujitumbukiza kwenye mapenzi na huyu mgaigai. Kama anamuona atakavyolea mtoto mwenyewe. Kwa kweli ana haki ya kupata wasiwasi. Kwa sababu hapa hakuna mwanaume. Yaani Ellen amekubali mwenyewe kuwa single mother. Jamani, nini kilimvutia? Yaani kijana anaonekana kabisa hata ajali. Maskini ya Mungu rafiki yangu. Mungu amtetee.
Nimejitahidi kuweza kuyarekebisha makosa ambayo yalikuwepo katika hiyo project. Natumaini kwa sasa iko tayari inaweza kwenda kwa mteja, lakini nimeshindwa kufanya hivyo mpaka wewe uweze kulipitia. Na kuna files nyingine ambazo nimeambiwa ziko kwa Helen. Natumai baba umeshaongea na Helen. Kwa kweli mimi siko tayari kuweza kugombana naye, na nadhani utakuwa umempatia maelekezo kwamba nakwenda kufanya kazi naye, ili asije akaniwekea ugumu wa kazi. Faili zilizopo ni nyingi sana.
Kwa kweli nakushukuru sana Ramlitha. Nimepitia kazi yako, nimeona namna ambavyo unavyojitahidi. Naelewa sasa ni kwa sababu gani Madonna alitaka kufanya kazi na wewe. Ni mtu ambaye unajituma sana. Na usijali kuhusiana na Helen, tayari nimeshaongea naye. Nimemwambia kabisa kama kutakuwa na changamoto ya nyinyi wawili, basi hiyo changamoto inatakiwa niletewe mimi kwanza, nijue namna gani ambavyo naweza kuitatua. Na usijali, mazingira yako salama kwa ajili yako.
Nafurahi kuweza kusikia hivyo baba, kama uliweza kulishughulikia. Lakini pia kuna lile swala la mambo ya finance, naomba tafadhali aweze kulipitia na majina yangu yasiweze kukosewa tena kama alivyokosewa hapo awali. Baba, nilikuwa na ombi moja kwako, kwa sababu wewe umeshasema kwamba mimi sio mtoto wako na ninatumia jina lako. Nilikuwa naomba basi niweze kubadilisha, nijiite jina lolote lile.
Ina maana Ramlitha unafikia hatua mpaka unataka kubadilisha jina langu? Ramlitha, naweza kuwa nilifanya kitu ambacho sio kitu sahihi kwako na hukupendezwa nacho, lakini mimi ni mzazi wako. Una mtu mwingine ambaye unafahamu kama mzazi. Nilikuokota ukiwa mtoto mdogo, nilikubali kukulea na kuomba msamaha. Nilikukosea kama mwanangu, kwa sababu ningeweza kuchukua hatua nyingine zaidi, lakini nilikubali nikatawaliwa na hasira kuliko utu. Nisamehe kwa hilo. Jina langu naweza kulitumia vile unavyotaka wewe.
Sasa hii kazi nafanya na nani? Sisikia kwamba tunakuja kufanya na Ramlitha. Wewe tena unaanza kunisumbua na mafaili. Hivi Madonna, sasa umeamua kwamba wewe ndio bosi wangu mimi.
Unaweza kunipangia kazi muda na wakati wowote unaotaka wewe na kuniletea mafaili yako. Madonna, hizi kazi mnatakiwa mfanye wewe na Ramlitha. Mnalipwa mshahara mzuri sana wa kuwafanya hata mkaweza kulala hapa ofisini. Mnategemea hizo pesa mngeweza kuzitoa wapi? Nani angeweza kuajiri na kuwalipa hizo pesa?
Ingekuwa vizuri zaidi mkamuuliza baba yako. Usiniulize mimi, kwa sababu mimi sihusiki na chochote. Alafu Eleni, unafikiri kwamba mimi nakupangia wewe kazi? Nikupangia kazi kwa sababu gani? Hiyo kazi ulitakiwa uweze kumaliza wewe, na hizo files aliniambia baba yako niweze kukupatia. Sasa unaanza tena kunipigia mimi kelele. Ah, tuko katika shule ama tuko kazini hapa? Mimi nadhani kila mtu asimame katika majukumu yake na kuyafanya majukumu yake vizuri. Ramlitha, unajua na faili ngapi hapa?
Kwa hiyo kama na faili nyingi unataka mimi nifanyeje? Alikuja hapa kufanya nini? Alikuja kula shushu hapa? Alikuja kufanya kazi na alikubali mwenyewe kuweza kusaini mkataba wa kuja kufanya kazi. Sasa mmeanza kuziona kazi ni nzito. Sio wewe uliokuwa unaweka kimdomo mdomo mpaka Oscar akafukuzwa kwamba ulikuwa umtaki, ulikuwa unataka mashine ya kufanya kazi ambayo ni Ramlitha. Leo unataka kuniletea mimi nyodo? Sikiza nikwambie bwana, mimi nina kazi zangu kama manager, nina kazi zangu. Hizi ndogo ndogo ni za kwenu, kwa sababu huko ndo mnako deserve.
Hebu usinipandishie sauti na usinipigie kelele kabisa. Hayo unayoyasema na hicho ambacho unachokiamua wewe, mwambie baba yako, usiniambie mimi. Mimi sija kupangia kazi. Mbona unashindwa kunielewa? Alafu wewe, mimi nilijua tu tukifanya kazi pamoja utaanza matatizo, kwa sababu wewe umezoea choko choko. Hutaki kuona watu wakiwa hapa ofisini wakiwa wamekaa kwa amani. Sasa mimi sitoshindana na wewe. Sasa hivi ukiniletea ujinga wa baba yako, kwa sababu huyo ndiye aliyeniajiri mimi na sio wewe.
Hivi nikuulize wewe mwanamke ambaye umemkalia kaka yangu, hutaki kaka yangu akakaa kwa amani, unamnyanyasa kaka yangu, amekaa hapa kama mwanamke ni kuuza katika genge lako, humpi hata ndururu moja, hata senti 5 iliyotobolewa. Nikuulize wewe mwanamke, ni wapi ulipopata hizi pesa? Ulienda kudanga wapi ukapata kufungua kigenge cha kuja kumsuruputa kaka yangu? Hivi unajua huyo ni mwanaume ambaye familia yetu yote ilikuwa inamtegemea. Angalia sasa hivi ulivyomnyong'onyesha, hata ukimwambia kitu gani hawezi kuelewa. Nadhani wewe kuna kitu ambacho unachonitafuta. Yaani umetoka nyumbani kwako umefunga virago kuja hapa kuja kusumbua watu. Kama kulikuwa na pesa, mbona kufungua hilo genge? Na kama ni wanaume, tambua watakuwa wanaume wa maana mpaka wameweza kunipa pesa ya kuweza kufungua genge ambayo kaka yako hakuwahi kunipa. Jua ni wanaume wa maana. Unakuja kunichokoza mimi, kiberiti kimejaa. Nimekuona namna ambavyo ulivyojipanga nyakati zote kuja kukaa na kuanza kunisumbua. Sasa chunga sana mguu uliokuja nao, Kibwaya alikupiga, mimi nitakung'oa ndevu. Huyo mtoto wako aliyenipiga huyo, aliyenyanyua mkono wake na kunipiga, atahangaika katika haya maisha, labda mimi sio shangazi yake. Nakwambia hii dunia atatembea, atahangaika na atarudi hapa nyumbani tena akiwa amebeba mimba, kitumbo kimetoka. Atakuja kuzalia hapa nyumbani, ateseke kama sisi tulivyoteseka. Nakwambia tena, atateseka kama sisi tulivyoteseka. Na wewe mama yake si una mdomo? Kwa sababu mmeweza kumkalia kaka yangu kitako hawezi kuongea. Unafikiri kama ndugu sisi tutaacha kuongea? Yaani mimi dada yake nikaacha kuongea? Hebu nenda bwana wewe, ahangaike nani? Ahangaike nani? Wewe mwenyewe yani maisha yako ni kama umekaliwa kitako tena ukapauka. Unakuja kuniambia mwanangu atahangaika? Hatohangaika kwa jina la Yesu. Atafanya na atapata na atakuwa na kila kitu anachokitaka. Kama Mungu amemwandikia ipo ni ipo tu. Wewe mwanadamu huwezi kufanya kitu chochote. Sasa kwa taarifa yako, hapa nyumbani umekuja, si unanichokonoa wewe, utatafuta sehemu ya kula. Hayo mashavu yatakaa kama mfuko uliolegea. Nenda nyumbani kwako, niache mimi na familia yangu. Dada, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu muweze kunisaidia. Nataka kwenda nyumbani nikapate kumuona mama yangu hivi hivi nilivyo. Kama atanifukuza nitajua kabisa ameninawa katika mikono yake na hataki tena kuniona. Siwezi kukaa na mzigo katika moyo wangu nikiwa nawaza hili kila wakati. Ni kweli pale ni nyumbani kwetu. Kama wa nyumbani kwetu atanikataa, basi nitatafuta namna nyingine ya kuweza kuishi. Nilikuwa naomba muweze kunisaidia tu nauli. Maria, kama unaenda nyumbani kwenu kwa ajili ya kusalimia, hiyo ni sawa, lakini sisi hapa tuja kufukuza. Hapa ni nyumbani kwako kama kulivyokuwa kwetu. Na nisamee sana Kama wakati mwingine nilitumia maneno ambayo yalikufanya ukakaraika moyo, nisamehe. Lakini nilikuwa nataka uweze kuona uhalisia wa kweli wa maisha. Maria, kama unaenda kumsalimia mama yako na iwapo chochote kibaya kikitokea, basi unaweza kuwasiliana nasi pia. Dada, siwezi kuukimbia ukweli. Ni lazima niweze kuishi katika ukweli. Mwanaume amenikataa. Hata kama ni kunibeba, nyinyi mmenibeba vya kutosha. Mnanipa mpaka nauli ya kwenda kliniki. Mnaninunulia nguo ambayo sikustahili. Mnanipa chakula. Hiyo yote inatosha. Dada, naona mimi niweze kurudi kijijini. Kule kijijini maisha sio magumu kama huku mjini. Nitapambana tu huko. Ndio nyumbani kwetu, siwezi kukukataa. Nakuelewa Maria. Ndio maana nikasema ukienda huko ukaona maisha yanakuwa magumu, sisi bado ni dada zako. Tulikaa na wewe vizuri na tunaendelea kukaa na wewe vizuri. Kwa hiyo usije ukaogopa kuweza kurejea hapa kwa sababu eti labda unaogopa tutabeba mzigo. Sisi ni familia moja. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Leo tunaweza tukawa hivi, tulicho nacho tunacho, lakini kesho tukawa hatuna, wewe ukaweza kutusaidia. Hivi nikuulize, wewe umekuja hapa ofisini kufanya kitu gani? Kwani ulirudishwa kuja kufanya kitu gani? Unafikiri kwamba hii ofisi umekuja kuifanyia ni matembezi? Umekuja kufanya kazi. Nimekuita hapa kwa sababu mimi sitaki kuweza kusimamia kazi zenu. Nataka uweze kujisimamia na uweze kufanya kazi zilizopo. Mimi nisije nikapewa mafaili eti kwa sababu nyinyi mmezidiwa na mafaili. Mlikuja kufanya nini hapa? Kama mnashindwa kufanya kazi, tuwatafute watu wanaoweza kufanya kazi. Unanisikia wewe? Kwa sababu nyinyi mlisema Oscar hawezi kufanya kazi na nyinyi.
Chunga sana namna unavyoongea na mimi. Kama unaongea na mimi kuhusiana na masuala ya kazi, sielewi ni kitu gani unachokiongea. Mimi nina mafaili yangu na ninashughulika na mafaili yangu. Kama nimesikia vizuri ni kwamba baba amesema kwamba wewe una mafaili ambayo inabidi uyafanyie kazi. Sasa unataka kunipa mimi? Unafikiri kwamba mimi ni mnyonge kama kipindi kile nilichotoka hapa? Baba yako hajakwambia kwamba mimi na yeye tumesaini mkataba gani? Hajakaa na wewe kikao? Usinipayukie mimi kabisa. Kaa katika nafasi yako na mimi nikae katika nafasi yangu na heshima itawale.
Kwa hiyo na wewe umekuja una kibesi. Sasa hivi unaweza kuongea na mimi vile unavyotaka. Kwa maana kwamba unataka nikuogope. Anayekupa kiburi babangu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, acha nikwambie msichana. Hapa umekutana na kiberiti kimejaa njiti. Nitakupeleka vile ninavyotaka mimi na vile ninavyojua mimi. Usije ukanipangia nini cha kufanya. Umesaini mkataba. Babangu hajaniambia, niambie kitu gani? Wewe ni malkia hapa. Hapa umekuja kwenye familia yetu kama ulivyookotwa huko. Yaani mamako kakunya huko, kakutupa huko. Alafu unakuja kuniletea ujinga.
Nisikilize nikwambie wewe kibarango, uliyekaa kama kipele ambacho kilichotumbuka. Kuwa makini sana na mimi unayeongea na mimi. Mimi sio yule Ramlita wa kipindi kile. Nitakuvagaa, nitakufua. Na siogopi kukaa bila kazi, kwa sababu niko tayari kuweza kufukuzwa muda wowote ule na wakati wowote. Chunga sana. Buberi mwenye manyoya wewe. Yaani unaniambia mimi mamangu alininya? Ndiyo alinitupa. Kwa hiyo nini ulitaka kitokee? Mwenda wazimu wewe.
Yaani mama, nimeongea na dada. Dada amesema kwamba anarudi huku kijijini. Unasema nini? Anarudi kijijini wapi? Anarudi wapi? Na akiwa na hilo tumbo lake anaenda wapi? Yaani anataka huku kijijini sasa hivi mimi nije nitembezwe huku kijijini, kila mtu anasema kwamba mtoto amebeba mimba, baba hayupo. Unataka kila mtu aanze kunitenga. Mwambie akae huko huko alipo na atafute baba wa huyo mtoto. Asije kabisa akaja huku na miguu yake, mbariga zake, anakuja huku kijijini. Tena sio kwenye nyumba hii, labda kama kuna mahali pengine ambapo anapoenda. Sasa mama ataenda wapi wakati hapa ndo nyumbani kwao? Yaani mama wewe unashangaza. Huko mjini mambo yamekuwa magumu. Hakuna mtu ambaye anataka kumuona. Hivi mama wewe, mtu yuko na tumbo lake, unategemea hata wasichana watamsitiri kwa muda gani? Yaani wewe uko tayari kabisa mtoto wako ateseke, ahangaishwe, na wewe uko hai. Wewe ni mama wa namna gani ambaye unajali pesa tu? Huna kingine chochote unachokijali mama yangu? Mimi huwa nakwambia ukweli. Yaani hata kama ukinipiga, wewe nipige, lakini mimi nimesema ukweli. Tena weka hili katika akili yako. Mimi sina mtoto anaitwa Maria. Akatafute mahali ambapo pakwenda. Sina huyo mtu na huyo sio mtoto wangu. Maria niliyekuwa naye alipoteaga kitambo.
Na wala sikutaka kumtafuta. Unakuja kuniambia habari za Maria. Yaani unakuja kuniambia kwamba wewe huo mdomo wako uliounyosha huo zibi yangu, tena ufunge bakuli lako nisije nikakupiga nikakuvunja taya. Unajua huu mkono wangu ulivyokuwa na nguvu. Wakati wengine wana mahali pa kukimbilia, sisi kwetu hata ukipata matatizo una mahali pa kukimbilia. Yaani hata kwetu wanatupiga danadana kama kitenesi. Mungu tusaidie. Kama Maria angejua haya, asingesubutu hata kuja huku. Ni bora angetafuta hata mahali pengine tu akakaa. Mama yake ndo anamsema vibaya hivi. Huyu Mungu tusaidie. Tumekaa siku zote tunanyanyasika, hatujapata furaha. Ni kama sisi tulijileta huku duniani. Rafiki yangu, mi nataka ulale hapa bwana. Unajua jana nilikuwa na wasiwasi sana, yaani kuna kitu kilikuwa kinagusa, nikajua ni yule babu kule anaweza kawa anasumbua. Nikaanza kuwaza kwamba anaweza kawa mchawi kweli, afu akaja akanisumbua. Naogopa, na nimemwambia mama na rafiki yangu ambaye nitalala naye, na kuomba usiondoke usiku wa leo, tuweze kulala sote. Kwani unaenda wapi? Una mpenzi kwani?
Lakini unajua hapa ni nyumbani kwa mama yako. Mama yako akitukuta hapa atasema ni kitu gani? Sasa ndio nitakuja kuozeshwa mke. Ashikuke, sikiza nikwambie. Mimi nitakuwa nakupa kampani mpaka ikifika saa 6 mimi naondoka. Sababu ikitokea mama yako amekuja hapa itakuwa ni aibu kwangu. Hichi kitanda mnalala wewe na mama yako, nakuja tena kulala mimi hapa. Maana yake ni nini Ashikuke? Wewe ulioni hili? Lakini hili ni tatizo, mimi mtoto wa kiume.
Nakuelewa, lakini hebu lala pata siku moja jamani. Yaani nitafurahi kama nini? Nakuelewa, nishamwambia mama aweze kurudi. Unajua naogopa. Nimesikia kuna vitu hata vinabakaga watu. Naogopa. Naogopa kuweza kulala mwenyewe. Ina maana hutaki kuweza kunisaidia kulala na mimi? Tukaweza hata ukisikia iko kitu, wewe ni mwanaume, unaweza kuamka na kwenda kupigana nacho. Lakini mimi misuli sina. Nitapiganaje?
Lakini sasa Ashikuke, ndo usifanye mazoea. Mimi nitalala leo tu. Lakini usifanye mazoea. Mimi sitaki kuja kuuawa katika nyumba za watu. Mimi bado kijana mdogo, najitafuta. Unajua kuja kupigwa huko unaweza ukaja kuitwa mwizi na ujue hata sababu ni nini. Sio kama nakukataa Ashikuke. Natamani uweze kuwa sehemu salama, na ndio maana hapa leo nalala. Lakini mwanangu, inabidi hii hali isijitokeze tena. Wewe kama unaogopa unaweza kuja kulala yetu kwangu, alafu mamako akirejea utarudi nyumbani. I love you.
Hii takataka sijui imeweka wapi hizo pesa. Mbona nazitafuta sizioni? Wapi sasa? Ziko wapi?